Leo tarehe 19 mwezi Novemba, kampuni ya uwekezaji ya UTT AMIS imeendelea na mikutano yake ya uwekezaji wa pamoja ya mwaka hapa kwenye kituo cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere, Dar es Salaam. Leo tumefanya mikutano miwili, mfuko wa ukwasi na mfuko wa watoto. Mifuko yote miwili imefanyika kwa ufanisi mkubwa, ambapo taarifa mbalimbali kuhusiana na uwekezaji zimewasilishwa. Mwenyekiti wa bodi alitoa taarifa zake na baadaye zikifuatiwa na taarifa za uwekezaji ambazo ni taarifa za meneja wa mfuko na baadaye taarifa za hesabu kuhusiana na mifuko hii miwili na kuonyesha jinsi gani ambavyo wawekezaji wamekuwa wakinufaika kulingana na faida shindani ambazo zinakuwa zinatolewa ukilinganisha na vigezo ambavyo vilikuwa vimewekwa. Pia wawekezaji kwa upande mwingine wamepata fursa ya kuuliza maswali na kupata ufafanuzi kutoka masuala mbalimbali ambayo yalikuwa yakiwatatiza, na wengi wamehamasika kuwa mabalozi wazuri kwenda kuwaelezea Watanzania wengine juu ya uwekezaji wa pamoja na jinsi ambavyo fursa hizi zinazotolewa na kampuni ya uwekezaji ya UTT jinsi ambavyo ni rafiki na ambavyo zimekuwa ni sehemu salama ya kuwekeza zenye faida shindani na ukwasi wa hali ya juu. Hivyo basi siku ya kesho tunatarajia kuwa na mikutano mingine miwili, mfuko wa hati fungani na mfuko wa jikimu, na tunawakaribisha wawekezaji wa ambao wa mifuko hiyo tajwa ili waweze kuhudhuria kwenye mikutano yao, wafahamu taarifa mbalimbali juu ya uwekezaji, na wakiwa na maswali wasisite kutuuliza kupitia namba zetu za bure za simu. Tunawakaribisha. Asanteni.
Naitwa Ummy Mmari, ni mwekezaji UTT na mifuko miwili, Liquid Fund pamoja na ya watoto, na pia ni mtumishi wa serikali, ni mwanakikundi, ni mama vikoba. In fact, kuna kikundi chetu kinaitwa Women of Hope Alive, pia tuna invest UTT. UTT ni huduma nzuri sana, pesa zinakuwa salama, tunapata faida kubwa. Interest rate kwa mfano imepanda kama kwenye vipande lately mpaka 14%. Unaweka pesa yako, unafanya mambo yako mengine, faida mwisho wa mwaka unachukua anytime katikati ukihitaji kutoa pesa unatoa. Ni mifuko salama. Tunawakaribisha kina mama, vikundi, wazazi, watoto wetu. Hii pia inakusaidia, inaweza kukupa backup kwenye mikopo bank, unapata kama inaitwa nini, collateral. Share zako zinakuwa kama collateral, banki inapewa uhakika na UTT unakukopesha. Karibuni UTT tufaidi, tujiendeleze na kunufaika sisi na watoto wetu. Asante.